Kama dunia.
Leo naona asubuhi sana ni kumekucha.
Oya. Yaani kumekucha na makucha yake yani. Unaona? Alafu leo hali ya hewa iko vizuri. Hamna yale mawingu mawingu nini, kuna kijua fulani hivi. Wenyewe wanasema vitamini B.
B.
B. Sio A, B.
Sawa. Jeje, wewe unajua wewe ni rafiki yangu.
Hilo mimi nalijua wewe ni rafiki yangu na mimi wewe rafiki yangu.
Kuna jambo nataka nikuelekeze kama rafiki, kwa sababu jambo lako la kwangu na la kwangu la kwangu.
Haina shida, mimi niko hapa kukusikiliza wewe Dunia. Ongea na kusikiliza.
Ndugu yako Dunia nimekwama.
Umekwama?
Yaani nasema nimekwama namaanisha kwamba kuna safari mpya nataka nianzishe, lakini sielewi nauli natoa wapi, nguo za kuvaa natoa wapi, na hata stendi yenyewe sijui.
Unataka kwenda Ulaya?
Rafiki yangu Jeje, kuna mtoto fulani anaitwa yupo hivi, yupo mrefu, ana asili ya weupe. Yaani ninavyosema weupe sio kama gazeti, yaani ni mng'avu.
Emu ngoja kwanza Dunia. Yaani ulivyozungumzia safari, nilijua labda kusafiri labda unataka kuvuka mipaka. Kwa hiyo yani kumbe unazungumzia safari ya kimapenzi, si ndio?
Blaza, nataka unielewe, nani namaanisha safari ya mapenzi.
Eh bwana, hapo sasa nimekuelewa vizuri eh.
Yule mwanamke anaitwa Sala.
Sala. Sala mbona mimi namjua?
Ndugu yangu Jeje, kitu ambacho ukifahamu, mimi nateseka sana kuhusu Sala.
Sala.
Natamani siku moja ni mmiliki, lakini kumwambia nashindwa.
Mama we. Mbona nitia aibu? Sa unampenda mwanamke eh? Unashindwa kumwambia. Sasa unafeli wapi? Eh?
Da.
Eh? Unafeli wapi kumwambia? Unafeli, unajistukizia labda hatukukubali. Unafeli wapi?
Jeje,
Why?
fahamu kabisa Sala ni mzuri ujue. Katika kijijini, yani katika hapa sehemu tunayoishi, Sala ni mzuri. Na kama atatokea mwanaume atakayemtongoza yule ni jasiri. Na nimeshatokea mimi na ni jasiri, lakini ndugu yako kuongea nashindwa.
Ah, yani
Wewe ndo kusema kwamba bwana pita humu, pita humu, Sala iko mbele, unaongea naye.
sawa. Mimi nimekuelewa vizuri ndugu yangu Dunia. Wewe ni swaiba wangu, ndugu yangu, chama langu, chafu yangu, eh? Yaani kila kitu wewe ni damu yangu.
Sahihi.
Umeelewa bwana?
Sahihi kabisa.
Eh? Yaani cha kwako cha kwako, cha kwako cha kwako wapi? Cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwangu.
Cha kwangu cha kwako. Sawa sawa.
Cha kwangu cha kwangu. Eh. Ah, cha kwangu cha kwako eh?
Acha mwana, unajua mimi hapa nazungumzia hisia ndugu yangu.
Sawa, hebu turudi kwenye hisia zetu. Mimi nikushauri kitu. Unaelewa Dunia? Yule ni mwanamke. Alafu wewe ni mwanaume. Na wanaume siku zote kwenye maisha haya ndio wanakuwa kipaumbele. Sijui ushanielewa. Na mwanaume akitaka lake huwa hashindwi. Mfano mfupi kwamba Harmonize alikuwa anamiliki mzungu anaitwa Sara. Yule mwimba mziki yule aligombana na Wasafi yule, sasa hivi ana lebo yake Konde Gang. Alikuwa ana mwanamke anaitwa Sara, yule Sara alikuwa na miela, alikuwa anamuonga Harmonize. Lakini ujasiri wake na ushababi, kujiona yeye ni mwanaume shababi kwamba naweza kupambana kwa mwanamke, basi akamtokea, kumtokea, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamuona, hivyo mambo akawa shuku shalala.
Kwa hiyo kumbe mimi sasa ni Harmonize, nimempenda Sala na Sala ni mzungu na ni mweupe.
Pigia mstari.
Nifanyaje sasa?
Cha kufanya kuwa na confidence. Yaani jiamini. Sijui unanielewa? Jiamini, mtokee. Elezea hisia zako ambazo zipo kwenye mtima maskini ya Mungu. Mwelezee, mfunguka, mwambie mimi nakupenda, kuna moja mbili tatu, nataka uwe mpenzi wangu. Maisha haya inabidi tusongeshe wote ili gurudumu mpaka tuwe wazee tufe wote, au hata tukifa kaburi letu liwe moja.
Hapo sasa. Jeje, upo na mimi ujue hapa. Sasa haya maneno mwanangu, mbona naona kama maneno sumu hivi yani naenda. Ushafahamu sasa. Mimi Sala nampenda na sio kumpenda tunataka nimuoe, lakini ndugu yangu kama unavyonijua kwangu pakavu kabisa.
Ndio.
Hayo masuala ya ndoa, wewe kwanza hakikisha anakukubali. Akikubali, hayo masuala ya ndoa niachie mimi. Nayasimamia mimi yote na matanuri yangu haya
Matanuri matatu.
ya matofali ya kuchoma haya na matanuri haya matofali ya kuchoma haya tena ya makubwa, sio madogo madogo, matanuri makubwa.
Matatu.
Sasa yale yote nikiuza, hela yote naingiza kwenye harusi yako wewe. Ulimwambiaje? Na kipindi unamtongoza ulimwambia maneno gani? Hebu niambie mimi kwanza, mfano nitongoze mimi, yani nitongoze mimi, ulimwambia hayo maneno ambayo ulimwambia yeye, niambie mimi.
Jeje dada samani.
Cool.
Bako. Basi nakutongoza sasa.
Ai.
Sister samani, mimi na jambo nataka nikwambie. Sijui kama upo tayari kusikiliza hilo.
Nipo tayari kusikiliza hiyo.
Nina hisia na wewe. Nina hisia tena za kimapenzi na wewe. Naomba unikubalie.
Basi basi. Mbona utaning'oa?
Hapo unachomoka.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo mimi nishalegea hapa. Yaani hapo kuchomoka siwezi.
Sasa wewe unasemaje kama mimi sijamwambia ila yeye anakaza?
Sasa kwa nini ashinde kukuelewa? Kwa sababu hayo maneno yako ni matamu zaidi ya sukari. Hapa nilipo mwenyewe mtoto wa kiume, lakini
Jeje, labda tu kwa kujazia. Ameniambia kwamba ananipeleleza, atanifikiria. Iko ndo ambacho wewe ukifahamu.
mimi cha kukushauri, hebu jaribu tena, kama ulimwambia haya maneno, jaribu tena kumwambia. Lakini mimi na wasiwasi na jambo moja, wewe hujamwambia. Kwa sababu ungemwambia asingenificha kitu mimi yule. Angeniambia yote. Lakini wewe hujamwambia, yani ukienda kama kawaida yako, unaenda unapiga naye tu story, mwambie kitu chochote. Sijui kwa nini.
Jeje, ambacho ukijui, wanawake wana siri, tena siri kubwa ya mapenzi.
Ni kweli?
Sawa eh? Huenda alivyoniambia kwamba atanifikiria. Afu wewe hawezi akakwambia kwa sababu mimi nimemtongoza mimi. Bado hajanipa jibu mimi, haja akwambia wewe kwamba amenitongoza, amenikubali. Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Kwa hiyo labda anaficha ukweli.
Au fichi, ila si rahisi kukwambia haraka haraka wewe kwa sababu nimemtongoza mimi.
Mimi na wasiwasi.
Una wasiwasi ya nini?
Nipo kwenye upelelezi dunia.
Mbona ila nyingi blaza, mimi nimekwambia
Mimi kazi ya maji siipendi.
Sawa.
Wewe huyo.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Ngoja nikusaidie.
Hamna, usijali, nitafanya mwenyewe. Karibuni sana. Maana mmenitembelea nijue na wageni hapa nyumbani kwangu.
Hiyo haina shida, mbona sisi si wageni wako na tupo sana tu hapa. Hapa.
Basi nitafurahi. Karibu jamani.
Asante.
Nimemleta rafiki yangu huyo bana. Anisumbua sumbua rafiki yangu naye huyo.
Unajua ikoje dada Sala? Jana tulivyokuwa tumekutana bombani.
Dunia. We dunia.
Sasa haya nini unasema niambie, namwambia aya nini blaza?
Leo kweli nimejua na wageni.
Umeona eh? Kwa hiyo tulivyokuwa tumekutana bombani nikakupa ahadi kwamba bwana leo twende kwenye mpira leo. Timu yetu na timu ya jirani inachofanya inacheza.
Ninacheza.
Sasa tulivyoenda mpirani, mpira umeanza mpaka unaisha. Wewe hatukuona. Umeelewa eh?
Sasa naye dunia. Kwani ni mwenye makosa nani? Wewe si nilikwambia unipitie hapa nyumbani?
Alafu we dunia. Hiyo sio chorus hiyo. Tutagombana, hiyo sio chorus hiyo.
Wewe Jeje una nini kwani? Wewe naye uchelewe kuharibu maongezi.
Umesikia?
Aha, nimemuelewa. Da. Kwa mimi tulivyokuwa wapi? Kiwanjani. Tukajikuta kwamba tumekutafuta tumekukosa. Huyu akasemaje? Hebu twende, mbona Sala leo hajaja wapi kwenye mpira na ushaniambia.
Kiwanjani yeye, kiwanjani na mimi. Alafu we dunia nakuheshimu, ujue na wewe jiheshimu, ujue fanya tuondoke bwana, mwambie bwana.
Sasa Jeje aniambie ni basi niambieni kuna kitu gani kizito ambacho mnashindwa mimi kuniambia. Niambieni basi, mbona mnaniweka njia hapana, mwambie kama watoto wadogo kitu gani tuanze kuzungushana.
Nimwambia
Mwambie, unashindwa nini kumwambia? Usimwambie tu haraka haraka hapo tumalize masuala yenyewe haya kwa mambo mengi. Mwambie.
bwana hivi jana tulivyokuwa tumeongea kuhusu chumba.
Kaa vizuri utadondoka kitu.
Jana tulivyokuwa tumeongea kuhusu chumba. Sasa huyu kwa sababu yule mshikaji anayekuja, huyu tunafahamiana naye.
Eh?
Makubwa. Mimi tena.
Kwa hiyo sasa tumekuja hapa ili ndio tuambie kwamba bwana chumba kingine kiko wapi? Maana uliniambia kuwa hapa nyumba imejaa.
Alafu we dunia we, usinichanganye, usinikoroge we dunia we. Naomba umwambie ukweli. Mambo ya chumba mimi na tumeongea chumba saa ngapi?
Alafu Jeje, hebu sikiliza nikwambie. Haya sasa. Ongea, ila naomba usiniguse.
Mimi bomu langu nikilibutua hapa litalipuka hapa nitalipua.
Bomu?
Naomba umwambie wewe, mwambie mwenyewe kwa kinywa chako. Mimi sitaki lawama. Mimi lawama sizimaindi. Mwambie mwenyewe.
Niambieni basi, wewe Jeje unawaza una tatizo gani? Kuna nini huko tulipotoka?
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema ila usiniguse. Sema.
Dada Sara. Dada Sara, mimi nimekuja hapa nimemleta huyu Dunia. Dunia bwana, kusema ukweli wake, si ndio? Sema ndio.
Ndio.
Unajua Dada Sara, labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Wewe niache, usimkataa hapo, usifanye.
Wewe umekataa kusema. Mwache mwenzio aseme. Wewe mtu mzima wewe unakushinda huu jamani.
Mimi nalonga.
Eh?
Dunia kusema ukweli wake, anakupenda, anakulove. Huyo anakupenda hata kama mpenzi wake. Usitukane.
Shali.
Shadi.
Karibu tena. Asa ndio swala mmekaa muda wote mwambie, mwambie, mwambie. Ha? Mbona swala kawaida sana hilo?
Mimi nisha liwalo na lile, mimi tayari nishavunja ukimya. Liwalo na liwe nishavunja ukimya.
Haka. Wewe nikuulize Dunia. Hivi unanipenda kweli?
Ah, we, hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hiyo Jeje anakusingizia.
Hebu wewe. Kama nakupenda nakupenda wewe. Kukupenda na mimi.
Eh?
Wewe unatoa macho, mimi nampenda. Haya. Unaona sasa?
Jeje.
Eh?
Wewe.
Eh?
Kweli nina wageni, nimepata wageni leo.
Dada Sara, Jeje asitugombanishe. Sawa? Jeje asitugombanishe. Na kama kweli ningekuwa na mahusiano na mimi na wewe, ningekuja kuambia sio haya anayoongea yeye. Ulikuwepo wapi? Huyu naye mambo ya wewe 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 wewe.
Asa kitu nakipeleka wapi? Wewe kitu.
Namsubiri bwana.
Ifezea ilikuwepo.
Dada Sara, naomba unisamehe mimi, sawa?
Ama usijali, wewe utakuwa na matatizo eh?
Hebu ngoja nimwahi basi. Samahani. Wewe Jeje.
Kamwai mwanzo eh? Hivyo hawa si wana akili gani hawa? Akili zao wote povu.
Wewe Jeje.
Wewe niache, sio ndugu yako mimi. Mimi sio ndugu yako.
Jeje mwanangu wewe.
Mimi sio ndugu yako nilikwambia. Wewe unanitia aibu nikusubiri. Nikusubiria nini? Nini?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja kwanza nini?
Jeje, unaongea kwa nguvu unamfaidisha nani rafiki yangu?
Acha niongee, acha nipayuke. Umenitia aibu, unanitia aibu mimi, unanitia fadhaha, unanitia mimi aibu.
Jeje. Yale mahusiano, sawa? Mimi pale nilikwambia nitaongea, wewe unashangaa, mwambie mwambie. Yaani pale tunaangalia kama tunaigiza ndugu yangu. Sawa?
Bwana mimi usije kuniambia maneno mengi. Mimi ushanikera, ushanikoroga, yaani ushanichanganya changanya yani. Yaani kama pilau hapa nilipo sielewi. Ushanielewa vizuri, ushanitia kitunguu saumu, sijui vitunguu maji. Yaani tumepanga vizuri mimi na wewe, mguu wako mguu wangu tunaenda kwa nani? Kwa Sara. Unaenda kumwambia ukweli. Umeshindwa kumwambia ukweli. Mimi nimwambia ukweli, wewe unakataa. Eti aka sio mimi. Zi. Unapinga ukweli. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe nitakuvua udugu. Nitakuvua uswaiba kabisa kwa sababu umenikera, umenitia aibu. Unanitia aibu, unaonekana mimi shakunaku, unaonekana mimi chawa.
Jeje.
Na kushauria wewe.
Jeje rafiki yangu, hebu sikiliza nikwambie.
Eh?
Urafiki wetu haupo hivi. Sawa? Hapo unapanda unapanda, siku moja utakuja ukosee wewe rafiki yangu. Haya ni mahusiano na ni mapenzi ndugu yangu. Mapenzi mvutano. Kwa nini usizidi kuniongeza moyo ndugu yangu?
Mimi tena siwezi kukusaidia wewe kwa sababu nimeshakusaidia. Nimekusaidia kwa ushauri, pia leo nimekupeleka kwa mtu mhusika. Tena nimekuambilia mimi, wewe umeshindwa kuongea. Alafu unakuja unakataa, umenitia aibu. Naonekana mimi chawa, naonekana mimi shakunaku, chakubimbi, kila kitu naonekana mimi kweli. Kweli. Jamani.
Hebu nisikilize basi rafiki yangu, eh? Mimi sawa nakubali kweli pale nimefeli.
Eh?
Wewe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, hebu jaribu nipe chance nyingine.
Chance nyingine. Mimi siwezi kukupa nafasi wewe tena. Kwa sababu umeshanikera, yani umenikoroga. Sasa kuanzia leo hii, sawa? Mimi naweza nikakuvua hata udugu. Urafiki wetu naweza nikauvua. Nenda kukufikiria, naenda kukufikiria. Ombi lako naenda kukulifikiria. Nikipata tu jibu sahihi na kukanseli urafiki. Kwa sababu umenitia aibu.
Unanizalilisha kwa mtoto mzuri kama ule. Una uboja bwabwaja. Nisikize nikwambie. Kuanzia leo hii pita kushoto, pita kulia. Sawa? Niache, ushanikoroga. Mimi siwezi kusikiliza neno lako hata moja wewe. Yaani wewe mimi na akili timamu. Hata wewe kichwa chako kina akili timamu. Kwa nini uende pale ukanizalilishe? Naonekana mimi chawa, eh? Naonekana mimi kunguni na kuchaulia wewe. Naonekana mimi shakunaku. Eh, cha kubimbi.
Basi sikia.
Umenizalilisha ujue.
Ngoja basi.
Ngoja nini?
Watu hapa wengi rafiki yangu. Jaribu kuongea taratibu. Wewe ndugu yangu, kama sio ndugu yangu vipi rafiki yangu?
Ah, haina haja kuongea taratibu. Yaani hapa ilibidi nifunge maspika huku mikubwa, nitembee nayo wewe inaongea tu, inaongea tu. Swala lako ambalo wewe umenifanyia hivi. Unanifanyia mimi vitu vya ushakunaku mimi?
Jeje. Ah.
Tusijuane bwana. Hebu mimi nitakufuata kwa muda wangu. Mimi chawa.
Jeje ndugu yangu, mimi ndugu yako ujue. Jeje jeje. Kaka Jeje.
Wewe nani? Mbona mkorofi? Watu tumepumzika sasa hizi tunakula kiyoyozi,
Dunia hapa.
Dunia kijiji. Dunia kijiji. Mbona unakuwa mkorofi mkorofi, eh? Wewe hapa umefuata nini? Aya, niambie shida yako, nenda. Niambie shida yako, nenda.
Ndugu yangu.
Nani ndugu yako?
Unataka nikwambie wakati mimi nimekuja kwako, nikuelekeze nilichojia kwako, unakuja na unanitokea ndani na kunifokea hivi. Wewe unategemea mimi nitakwambia nini?
Nisikilize bwana. Yaani unanichefua, natamani kutapike. Unajua nimeshiba wewe. Ongea shida yako, ongea shida yako uende. Mimi sitaki kukuona hapa, sura yako mimi sitaki kuliona hapa. Nilishakwambia mimi sitaki urafiki na wewe, lakini nashangaa tu unaendelea kuniletea shobo mimi. Kwa nini unaniletea mishobo mkondobo mimi? Eh?
Fahamu kwamba kama nitakupoteza wewe, ina maana nimepoteza mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Sawa eh? Na maneno yako hayo na yaani dalili zako za kuongea hizo ni kuza kunikataa. Mimi najua unakobembelezea wapi. Mimi wewe umenifundisha mengi sana kuhusu Sala, sawa eh? Lakini shida sio mimi. Jeje, kwa nini kila siku tunaongelea jambo moja? Shida sio mimi. Mimi Sala nampenda.
Nilikwambia tangu zamani mimi, eh? Wewe ukitaka urafiki na mimi, wewe ukienda sawa na mimi, uende kila kitu sawa na mimi. Kwa nini wewe uende sawa na mimi? Sasa ukitaka urafiki wetu udumu, eh? Uzidi kuendelea. Nenda kamtongoze Sala uwe naye. Bila ya hivyo, hey, mimi sio rafiki yako. Wewe vipi wewe? Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu.
Wewe Jeje ndugu yangu unanikataa, si ndio?
Sio ukataa tu, hata nikifa usije kunizika mimi. Mshamba wewe. Wewe mimi umeniachisha vitu vyangu kibao, umeniachisha michongo yangu kibao na kusaidia wewe na kupeleka kwa Sala ukaongee. Unaenda kule mimi nakuongelea, unanikataa, unanikanya, nimekuvumilia mara ngapi? Eh? Kila siku unanipa lawama mimi tu. Eh? Utakuja mimi kuniua. Swala la kwako mwenyewe, lakini unaonekana kama sasa wewe kama utaki, ngoja mimi kufanya hapa, wewe ondoka. Mimi sina msaada na wewe, toka.
Poa Jeje. Mimi nilitegemea nakuja kwako, eh? Wewe ndo kunisaidia. Nimeenda kwa dada Zuu, moto aliyouwasha tofauti na wewe.
Yeah.
Yeye ni wewe ndo kabisa. Wewe unategemea mimi hapa niende kwa nani nikamuelekeze matatizo yangu anisaidie rafiki yangu?
Dunia yani dunia nimekwambia uende utaki. Kwa hiyo unataka kuita mizimu yangu hapa ije. Unataka kunipandisha mashetani ya kwetu. Na mimi nikipandisha mashetani navua nguo. Eh? Au nikuvulie nguo hii nikumwagie radhi. Eh? Nikuvulie nguo nikugeukie nikumwagie radhi rafiki yako, radhi ya rafiki.
Ndugu yangu,
Ah, wewe mimi sio ndugu yako. Yaani wewe, nikikwambia na mdomo, nitakupiga gobole, nitakupiga gobole, nitakupiga risasi ya wewe. Nitakupiga gobole, nitakupiga mijegeje, nitakupiga risasi wewe. Nitakupiga risasi ya nyuma, nitakupiga, nitakushuti mimi. Pumbavu mmoja wewe. Mimi kila siku nakusaidia wewe. Mimi naacha kazi zangu za msingi, kazi zangu za maana na kusaidia mtu kama wewe. Leo unakuja pa pia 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 pia. Unambwela. Alafu unambwela huko unakuja tena urafiki mimi unitie aibu, unidhalilishe. Rafiki mimi timbulo kama wewe. Sasa mimi umeniona mimi mwenzio nimetoka na kidali nje natamba. Nimetoka ku ndani huko. Wewe mwili nyumba unashinda kutongoza demu afu nakuja nisaidie, nimekusaidia mara ngapi unanifelisha? Wewe boko nini kunguni mende wewe. Funza wewe. Sura kangu chio.
Unakuja kuja hapa msula mpana rafiki yangu kama keki ya happy birthday to you. Afu unakuja kuniletea mapepe. Usikanyage hapa. Naenda ndani. Mamto. Wewe nikamalizie mamto. Nakuja. Wewe ni charule. Dunia. Unajua wewe dunia, wewe mimi ni ndugu yangu. Cha kwanza mimi na wewe tumetoka mbali.
Sawa sawa.
Tumepandisha milima, tumeshusha vibonde. Nakumbuka tumefanya kazi nyingi mimi na wewe. Hatujai kutupana mkono, tunasapotiana kwa mambo madogo madogo. Pale tunapokoseana tunajaribu kukaa chini kuelewana, mambo tunasawazisha tena kwa bie.
Sawa sawa.
Lakini hili swala la sasa hivi wazungu wanasema limekuwa too much. Yaani limekuwa zito. Inafika kipindi mpaka mimi sasa naona sasa kwenye kijiji hiki nitakuwa nanyosha vidole yule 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 kuadi yule yule kuadi chawa yule chawa dunia yule mimi.
Jeje. Wakati tunaanza urafiki tulisema kwamba tutasaidiana kwa kila hali na mali. Sawa eh? Jambo lako litakuwa la kwangu na jambo langu litakuwa la kwako. Unanionyesha ishara gani kuniambia kwamba kwa kuwa jambo lako wewe hutaki kulitimiza mimi na wewe basi? Ina maana wewe unavunja urafiki kwa sababu ya swala langu, si ndio?
Hapana. Mimi sina maana kwamba navunja urafiki. Ila nataka nijitoe kwenye huu mchezo ambao unaicheza sasa hivi. Naona mchezo wa hatari sana huu. Huu mchezo mwisho wake kupata aibu, kupata hasara au kufa jitu. Kwa hiyo basi mimi mapema nilivyoliona hilo najitoa.
Ah, Jeje, wewe ni rafiki yangu.
Najiweka pembeni.
Tambua mimi nina hisia na hisia nilizokuwa nazo ni hisia butu. Sawa? Hebu kama una uwezo wa kufanya ili hisia hizi ziwe na makali, wa kufanya ni wewe Jeje. Eh? Unataka mimi nimfuate nani katika kijiji hiki?
Sasa sawa, wewe una hisia butu. Si ndio? Wewe una hisia butu. Lakini hebu jaribu kubadilika, hisia zako ziwe na makali. Unajua ndugu yangu, huu mchezo wa mapenzi ni mchezo hatari sana. Umewapoteza watu kwenye maisha haya, watu wamefilisika kwenye maisha haya kwa sababu mchezo wa mapenzi. Na watu ambao waliopotea kwenye maisha haya wanafanana na wewe.
Mimi.
Ambao wenye hisia butu kama za kwako, wanakipenda kitu wanashindwa kusema. Usawa sasa hivi kwa mwanaume kukaa na jambo la kimapenzi la kumwambia mwanamke, unashindwa kumwambia mwanamke, unakaa nalo kwenye moyo, huo ni uboya. Cha kwanza. Alafu cha pili ni upumbavu.
Jeje. Sasa nishavumilia, nimechoka. Kila mtu hapa tunapoishi aniona kama mimi kweli siwezi kutongoza. Na hii hali ninayo mimi rafiki yako. Sasa maneno yako unavyoongea naona kabisa unaenda kunisaliti. Wakati wewe ndio unatakiwa unibebe, eh? Unifunge na mbebeo. Bwana rafiki yangu wewe. Tunahakikisha umeniahidi mambo mengi sana ndugu yangu Jeje.
Sawa. Nimekubeba. Umeshindwa kushikilia. Mbeleko imeporonyoka, imedondoka chini pwa. Sasa mimi unanipa tena lawama za nini? Unaambiwaje ukilibeba yai linyenyekee, maana likidondoka chini hamna tena yai hapo, inakuwa visa.
Dunia. Poa vipi? Timbulo la kijiji upo?
Nipo.
Wacha we. Hey! Mungu huyu jamani. Hivi unajua kakangu una kila kitu. Una midevu, mwili, nyumba. Umenyima confidence tu ya kuongea na watoto wa kike.
Au wewe hapana.
Ah.
Hebu niangalie kwanza.
Nakuona.
Unaniona? Nashindwaje kwenda kwa mwanamke nikamwelekeza hisia zangu akanielewa?
We.
Kitu ambacho ukifahamu. Sala iko hapa.
Subutu unajitia makazaji.
Unajikuta skanganga. Habari zako nazo. Dazu hapo unaongea na mimi vizuri, ila mbele ya Sala una kauli. Sema usaidiwe. Ovyo unanongopea hadi mimi. Mimi kwa hivyo unavyoniona ungefunguka ungeniambia yani mimi Sala namuweza. Yaani Sala yule mimi kwangu haongei kitu. Yaani mimi namuweza kindaki ndaki. Nikimwambia mama yeye ananisawazisha anasema maji. Alafu unakuja kuniongopea unajikuta makazaji. Sasa baki na ugwadu wako. Watoto wa wenyekiti, watoto wa watendaji wamchukue yule. Una kauli wewe hapa? Eh? Unajifanya una kaza unanunda. Wewe umemtaka Sala hujamtaka?
Amna, unajua nini dada Sala?
Huko kumenoga. Mi Sala tena. Mi naitwa Dazu.
Dada Zuu.
Maskini amekuzidi
Mi Sala kweli nampenda na sijawahi kumtongoza hata siku moja.
sana.
Kiukweli, sijawahi kumtongoza hata siku moja. Nilikuwa na Jeje kila siku ananiwezesha maneno. Jeje kila siku ananipa vitu nikamwelekeze Sala. Lakini hata siku moja sijawahi kumwambia.
Hadi maneno limezeshwa ukashindwa.
Nimeshindwa.
Ah, we kiboko. Yaani wewe sasa hivi sio kumezeshwa. Wewe tunakutoka mimi na wewe hapa. Papendiki ulamie ni you. Moja kwa moja kwa Sala. Afu uone kama Sala atapindua. Kwanza kama Sala yeye hakuweza, si utuoni? Eh? Dazu kwenye ubora wangu matashtiti yote ya midela kama hii ipo hadi huku makwapani. Umenishindwa. Yaani wewe baba umekuja kwangu mara ya kwanza nimekupeleka hadi kwake dunia mpaka kwake. Ukanikataa. Sura ikanishuka Dazu kwa pani haikai mama. Kwenye shingo niweke haikai, umu haitulii. Sura hiyo jinsi gani ilivyokuwa kubwa. Mara ya pili ukarudi. Nikaona kwa sababu huyu mdogo wangu nimsaidie, mimi na Jeje tukajitoa. We baba kuongea uwezo unaomba namba za simu. Ah, hapo ndo nilipokuchoka nikakuona kumbe wewe ufai, wewe sio mtu sio kusaidiwa. Sasa baba, yani kuanzia muda huu na kuanzia sasa hivi usinijue.
Kwa hiyo dada Zuu unanikataa mimi ndugu yako. Mambo mangapi mimi dada Zuu mimi nakufanyia wewe? Eh? Pale kilabuni kwako waga inakujaga mizigo mingine, vijana wengi wapo pale, lakini wananipigia simu mimi. Dunia uko wapi? Nakuja pale nabeba mzigo ambao mkubwa hata mimi mwenyewe siwezi kuubeba, lakini najitahidi kumsaidia dada Zuu aweze kufika lengo. Leo hii jambo langu mimi la kumtongoza Sala, wewe unaliona kubwa. Mambo yako mangapi dada Zuu mimi nakufanyia?
Wewe usinichekeshe wewe dunia. Kwa kumbe mimi ninavyokuwaga nakuita unibebele mizigo yangu unahesabugi. Eh? Wewe mimi wadogo nina wengi, naweza nikamuita Jeje. Ingawa mwili wake ndio vile, naweza nikamwekea tu kwenye vigaloni akanibebea na maisha yakaendelea. Mimi wewe sitaki undugu na wewe. Urafiki na wewe siutaki. Kama unakuja pale kilabuni kwangu njoo pombe unanunua kwa hela yako. Nimegundua wewe kutongoza hujui. Na usipoangalia katika maisha yako wewe mpaka unazeka utakuwa wewe huna mwanamke. Ndio ninakwambia ujasiri unaokuongea na mimi tu hapa Dazu. Vingine uwezi.
Dada Zuu, katika kijiji hiki mimi na ndugu wawili ambao mambo yangu ya kwao ya kwao ya kwangu, wewe pamoja na Jeje. Nikienda kwa Jeje wa moto, nikija kwako wa moto, tena wote mnanikataa. Wewe unategemea mimi ni hizi haya mambo yangu nikamueleze nani kama sio wewe?
Tena ndio nishakwambia undugu na wewe mimi siutaki, yaani nishakukataa. Hey. Naongea nawe mpaka nawashwa sasa jamani.
Dada Zuu bwana, kumbe kelele zote hizo, kumbe maoni hayana kioo.
Nini? We. Kwani yanakuhusu eh? Sasa hivi kitu fashion, tunaenda na fashion. Nafikiri fashion mijini tu. Tena inuka ondoka, shaniuzi. Ah! Yaani bure wewe baba wewe. Tunahangaika wana kijiji kutwa tunaongea na wewe nampenda nampenda. Umwambii una kazi tu ya kukaa kaa tu ukimwona unabwabwaja. Na utabeba maji hapa kijijini mpaka ushangae wewe.
Dada Zuu. Zuu.
Niambie.
Mbona umejinamia?
Yaani hata sijaelewi mdogo wangu. Yaani na mawazo na stress zimenijaa kichwani, yaani sijui.
Hebu ngoja kwanza nichukue kiti. Dada Zuu, tatizo nini?
Yaani hivi unavyoniona Nimetoka kilabuni. Hata ndani sijaingia. Yaani sita wamekuja wamemwaga pombe zangu zote. Yaani hawajaniachia pombe hata hii. Hata zile ndaza nilizokuwa nazitegemea nianze nazo zote zote wamenimwagia.
Dada pole sana. Kwa tukio hilo ulofanyiwa ni la kinyama. Lakini pia mimi na swala langu nataka unisaidie. Dada Zuu, kwa stress ulizokuwa nazo sijui kama utaweza kunisaidia kweli.
Mimi na stress. Hizi ni za muda tu. Dada Zuu anaga stress.
Nakujua.
Hivi unajua mimi naweza kuwa na stress za kijenga jenga hivi?
Nakujua.
Sasa wao wanajua wamenikomoa na hizi najua zote hizi ni njama za pale kilabuni. Mama Kalunde ananiangaliaga kwa jicho la husda. Yaani Mama Kalunde ndo kawaleta wale. Sasa kuwaonesha kama mimi sina mawazo dunia. Kesho kutwa tu pale mimi naleta maplastiki na madumu ya pombe. Watashangaa wenyewe. Mimi nishaye kukwama kwenye kilabu mimi.
Sawa. La klabu limeisha. Mimi na jambo langu nataka unisaidie. Sitakuwa na jambo lingine zaidi ya Sala.
Dunia hamna wewe, mimi sina. Wewe nilikupeleka kwa Zuu hapa na hapa. Yaani wewe mimi nilikutafunia, wewe ilikuwa bado kumeza tu. Nimefika pale na umenikataa, umenitia aibu. Mimi na hamna wewe.
Mimi najua wewe ndio msaada wangu. Na hii kazi nilimpa Jeje. Alichokifanya nakijua mwenyewe.
Madudu.
So, yani kabolonga. Sasa nikafikiria kwamba japokuwa Zuu nimemkosea, lakini yeye ndo msaada wangu mkubwa. Kwanza jinsia moja na Sala. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akafanyaje? Anaweza akanisaidia. Na ndio maana nimekuja kwako dada Zuu ili unipe vitu, ikiwezekana hata tunaweza tukaongozana tukaenda.
We!
Unajua nini? Tunapofikaga kwa Sala mimi huwaga na hofia kuongea. Na unanijezaga vizuri, lakini nikifika na hofia kuongea. Sasa hapa nataka uniambie vitu vigeni kwenye masikio yangu, unajua eh? Ili nikifika kwa Sala kwanza nisiogope, alafu pili niweze kuongea. Naomba.
Subiri kwanza. Kwa kumbe ni kweli wewe domo zege, wewe timbulo eh?
Tunarudi nyuma dada Sala.
Basi. He, kwani kumezesha? Yaani mimi nikwambie tu ya kwangu wewe ukaongee kule. Wewe una. Du, maskini. Basi sawa. Mimi kwa kukumezesha nitakumezesha. Wewe ukienda pale tuongee. Tatizo lako wewe sikuamini amini. Sasa cha kwanza mwanamke anataka kusifiwa. Wewe ukifika pale tu msifie Sala, hata kama sifa za uongo wewe mpe. Sijui macho kama gololi, nywele yule sikasuka nywele zimeenda sijui hivi.
Sawa.
Msifie nywele zako, staili yako nzuri, mzuri, sijui nini. Yaani mwanamke anataka zile sifa. Ushanifahamu? Ukishamwagia sasa ile misifa, yaani anakuwa kama ameelewa fulani vile. Kwa pale sasa alivyolewa katika timing zake zile zile ambazo anataka asubirie sifa, ndio unaingizia sasa neno, mwanzo mimi nakupenda.
Hapo sasa. Yaani hapo mimi dunia japokuwa kila kitu kiko kwangu. Sawa eh? Yeye mwenyewe yuko ndani yangu. Kunyanyua mdomo wangu bwana dada Sala, tuondoe udada pembeni. Mimi zile zote zilikuwa mbwengu. Nakupenda. Hapo ndo shida.
Usiseme nakupenda. Yaani ile unakupenda lo? Si zito yani kwa sababu unaliona lina ukubwa huo.
Sio kidogo.
Sasa usiseme nakupenda. Wewe katika kuongea ongea kwako kule kote, ushamsifia? Unamwambiaje? Na hapa kijijini hakuna mwanamke ambaye nimeona mimi naweza nikafanya naye maisha, ambaye nataka awe mke wangu, si mwingine ni wewe Sala. Nahitaji uwe mama mtoto wangu, mama watoto wangu, kipenzi cha roho yangu.
Ah!
Nataka uwe nyoka mkaliaini wangu.
Basi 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 basi.
Umeelewa sasa?
Nimekuelewa. Dada Zuu, naenda kuua.
Wacha wewe.
Niambie.
Safi sana mambo.
Poa wapi tena?
Nilikuwa nina mizunguko mizunguko na hata hivyo. Wewe unatokea?
Mimi ndo kisimani naenda zangu nyumbani. Na unajua kabisa kama huku naelekea nyumbani. Tena unaweza tena naelekea wapi? Au unatoka wapi? Una nini?
Mambo mengi.
Lete mpya.
Ipo hivi.
Nilikuja mpaka nyumbani nikakukosa. Kwa ninavyokufahamu, kama nikija nyumbani nikikukosa nakukuta bombani. Sasa nikasema moja kwa moja nielekee wapi? Bombani.
Mimi niko kisimani, narudi zangu nyumbani. Ehe. Niambie. Maana sio kunitafuta huko unanitisha, umekuja nyumbani hujanikuta, umekuja hadi huku kisimani. Unanisakasaka tu.
Sala na mambo mengi sana ya kukwambia. Sawa, mengi sana.
Mengi.
Na kwanza nashukuru nimekukuta hapa. Ila ingependeza zaidi tungeenda kuongelea hata nyumbani.
We naye mara viwanjani, mara nyumbani.
Nilikuahidi kwamba kuna kitu nataka nikwambie.
Ehe, niambie uchiniambia kuna kitu utakoniambia. Maana unanitisha, maana kunatembea kote kuna mawazo utakaniambiwe nini Sala mimi siku ya leo.
Hivi dada Sala, nataka nikuulize swali.
Niulize.
Kwa mfano wewe hapa kijijini kuna mvulana. Sawa, umempenda. Unataka kumwambia. Ila kumwambia unashindwa. Unatumia njia gani ili ujumbe ufike kwake?
Jamani, leo kuambia kitu kimoja kakaangu. Kama kijana nampenda. Ai, mbona unachelewa? Unachelewa. Naanza kumwambia kabisa live, mimi nakupenda. Nifiche fiche ya nini? Kama nampenda kutoka moyoni, namwambia vipi? Wewe kuna mtu umempenda?
Hamna.
Labda ndugu yangu, labda mniambia kuna mtu unampenda, labda mimi niende kuongea naye, unashindwa kwenda kuongea naye. Mimi mwenyewe mimi naweza mambo. Kutoka tu hapa kwenda kumfuata huyo mtu tena sasa hivi napeleka ndoo ndani, naenda kufuatia huyo mtu. Namwambia kabisa, Kadunia nakupenda. Moja jambo simple sana hilo. Kuliko kukaa na kitu rohoni dukuduku, unaumia na moyo na kati mtu unamuona. Kama unampenda unaweza ukamwambia.
Mimi nashukuru kwa kukusaidia maji. Mimi naenda.
Kwa ndo swala ndo hakuniambia ndo hilo.
Hamna dada Sala. Kama nimekuuzi naomba unisamehe.
Haya, hujaniuzi. We dunia wewe.
Ah, bye.
Uona matatizo siku hizi. Wewe.
Mimi naenda.
Huyu kaka jamani swala nini sijui. Sasa mtu kama unampenda sio unamwambia tu kuliko kujivunga vunga, kujizungusha zungusha. Huyu kuna mtu kamuona hapo kijijini anampenda ila anashida kusema. Ila ipo siku atasema.
Zaidi yako na yangu.
Hivyo jeje, nadhani umenielewa kwamba mimi nilishamkataa kitambo. Siwezi kuwa na mtu domozege, eh? Mimi kama unavyojua kawaida yangu, dazuu, kilabu changu kile kila siku kinakuwa kwa sababu ya domo langu hili. Na nyie washikaji zangu mkija, mteja akaja akaagiza lita moja, nyie mkija mnaunga tela. Si mna share?
Hiyo ndo maana yake muda mwingine.
Mnalipia linawaikuisha naongeza lingine.
Alafu pombe zako kali. Sasa sasa mimi naomba kitu kimoja.
Tamu.
Sawa. Naomba tumsaidie. Kwa niaba yangu mimi, kwa heshima yangu mimi.
Amista. Aso.
Usione heshima mimi.
Sasa dunia kama anashindwa kumpata yule Sala, eh? Mwanamke mwenyewe tunaika hapa tunaumiza kichwa Sala. Utu uzima ule Sala shakata kamba, eh? Sala tayari ashakuwa kashageukia kibla yule, ni yeye tu kusema nakupenda.
Unajua kweli na sasa lakini dada Zuu ukienda mbele na ukirudi nyuma yule mwanadamu unajua.
Kwa hiyo
Mimi nilikuwa naomba tucheze mchezo mimi na wewe.
niache huko.
Kweli dada.
Nilishacheza michezo kibao, nimeshachoka. Nimeshacheza michezo mingi, uongo dhambi. Au kumbuki mimi hatujacheza mchezo?
Ile
Hatujachungulia kwenye nani tungeangukiwa na wadudu.
Ile
Achana mambo ya yale mambo ya zamani bwana, yashapita. Ushacheza mchezo mingi, ushacheza mchezo ile, ushacheza mchezo ya kibaba kipindi kile.
mama
Sasa hayo yote tuyaachane nayo.
tuachane na
Sasa hivi tupo tumjenge huyo ndugu yetu. Yaani ni mchezo ambao nataka kucheza mimi na wewe. Tukiwa na yeye, tukikutana na yeye, tunajaribu kumkwepa, yani tunamkataa. Lakini tukiwa mimi na wewe tunakuwa tunajua kabisa yule ni ndugu yetu, tumkataa. Namaanisha kwamba tukifanya hivi atajifunza, kwa sababu sisi ndio marafiki zake, akiona sisi tunamkataa, kwa hiyo atasema kwa nini ananikataa? Kwa sababu ya kitu fulani, basi atakikazania ili akipate.
Vijiji unajisikia unachokizungumza. Sasa tukiwa na yeye tumkazie. Lakini mimi na wewe tunajua pia. Sasa sio tumkazie tu mazima ili ajirekebishe huko mbele ya safari.
Yule mtu kama yule mimi nilivyomgundua, tukimkazi, yani tukiwa tunamchekea chekea hivi, tukiwa na karibu, ndio atazidi kututia aibu na atazidi kuwa mjinga.
Yaani dunia wa ovyo yule. Sasa mimi na Sala nani mkubwa? Si bora tu angeongea hata na mimi. Hata pombe zangu angekunywa kwa angekunywa tena.
Sala ile kubwa lile.
Angekunywa.
Dazo, au ushaonja eh?
Tayari nauza mwenyewe nifanyeje tena?
Sasa Dazo.
Si bora angekuwa na mimi tu.
Sasa Dazo, sisi tunataka tu kuwapatanisha watu eh. Tunakuwaje kuwaje hili swala? Mbona mimi sielewi?
Una adabu wewe, una hela plastiki moja hapo. Nunua plastiki moja nijue kweli uko vizuri. Mimi nataka mtu hata nikimwambia bwana nunulie plastiki moja analeta plastiki la pombe. Sasa yeye naongea naye mambo matupu, bibi una nini wewe zaidi ya kofia yako hiyo kichwani?
Bwana utaniangalizia wale wengine, wewe nakuheshimu.
Imeisha hiyo.
Lazima nikauthibitishe wanaume wangu mbele ya Sala na kumwambia Sala nakupenda. Ona sasa, nimepoteza marafiki, nimempoteza Jeje, nimempoteza dada Zuu wakati alikuwa ananiambia mambo ya msingi. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima nikamwambia ukweli.
Dunia. Mbona kama una mawazo? Wewe kila siku tu mtu wa mawazo. Ukija hapa yani unajifunga funga, uongei, una mazungumzo, mazungumzo yenyewe siyasikii. Yaani si umekuwa mtu wa design gani?
Sala, kwanza samahani,
Bila samani.
mimi ni Dunia. Leo tarehe 16 mwezi wa 8 ni siku yangu ya kuzaliwa,
Ongea.
lakini pia tarehe ya leo kuna jambo jipya linazaliwa kwenye maisha yangu.
Jambo gani tena hilo? Maana wewe kila siku na majambo mapya.
Sala, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Kwa mfano ikitokea katika kijiji hiki kuna mwanaume anakupenda, lakini huyo mwanaume hasikii ila pia haongei, lakini anaona. Anakupenda sana Sala. Atumie njia gani ili ujumbe ufike kwako?
Kwa sababu ana mdomo lakini haongei. Ana macho lakini haoni, ana masikio asikii. Ni vitendo tu atakavyovionyesha utajua kama huyo anakupenda.
Sawa.
Aka
Mimi nakupenda.
makubwa. Kwa siku zote hizo unajizungusha zungusha wewe, mara sio visimani, mara sio kwenye uwanja wa mpira, mara mabombani. Kumbe swala lenu ndio hilo tu.
Sala, mimi nakupenda.
Sasa mbona umegeuka huko? Uongongo ndo unanipenda mimi? Bwana geuka bwana tuongee. Unaona aibu. Yaani wewe dunia wewe. Kweli wewe una matatizo. Kwa hiyo kumbe uko unakuja na watu wale madada watu unawasumbua, mkaka watu unamsumbua. Wakija hapa kumbe unakupa ile swala kwa ukweli. Sasa kwa nini usingopo unasema siku zote hizo uko unaniogopa nini sasa?
Neno nakupenda sio dogo.
Neno nakupenda lina herufi 7. Lakini hilo ndo lilikuwa linanisumbua mimi maishani mwangu. Na kingine ni kwamba Jeje alikuwa sahihi sana kuja kukuelekeza kama mimi nakupenda. Pia dada Zua alikuwa sahihi sana kuja kukuelekeza mimi nakupenda. Lakini ilikuwa sio kazi yako kukuelekeza wewe na kwamba mimi nakupenda. Lakini pia dada Sala, safari ambayo nimeianzisha leo tunatumia usafiri wa boti. Tuko majini, boti imeshawashwa. Kwa bahati mbaya dereva amedondosha funguo.
Yaani kiukweli usiongee sana. Mimi binafsi nakupenda. Tena nakupenda zaidi ya sana. Ulichelewa tu kusema. Yaani kama ungechelewa zaidi ya kuchelewa nikikuanza mimi. Ila kwa sababu mimi mtoto wa kike, siwezi kuzungumza kufuata mwanaume, bwana wewe nakupenda. Yaani nitaonekana, yaani si nitaonekana vipi?
Mwanamwe, mwanamwe. Dazu, weka tena, na pale tena, weka mwisho.
Dunia
Dunia, dunia ndugu yangu umekuwa.
sio timbulo tena.
Yaani kwa swaga.
Kwa nilichokiona hapa.
Yaani dunia kwa vitu, kwa swaga uliyomwaga, Dunia naweza kukuona wewe sasa ni mtu wa madavidavi. Ni mtu wa madavidavi dunia.
Dunia.
Yaani kwa ngoja nimwambie nyimbo moja.
Nende jikuta na kushika wewe eti.
Kuna nyimbo moja. Mwanangu kakua, mwanangu mwanangu dunia mwanangu kakua.
Ona alivyotulia nye dunia leo katua mzigo.
Yaani na viu. Da, ni vitu vya kawaida, usinishukuru sana.
Imefikia hatua mpaka nikawa nahisi ndugu yangu ameingiliwa na nini? Mbona hisia zangu hataki kuzipokea kama yeye, eh? Unajua tuliahidiana kwamba cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwako.
Ndio. Ndio.
Sasa kama mimi na matatizo, wewe si ndio kuyapokea, kuyafikisha sehemu husika?
Kabisa.
Kwa nini Jeje kanibadilikia?
Kabisa.
Kumbe sikujua kwamba ndani yako ulikuwa una kitu gani.
Wanasema wenyewe hata simu ukienda kununua usiangalie uzi ya nje. Ushanielewa? Yaani kitu chochote ni mashine ndo uangalie. Usiangalie nje. Yaani wenyewe wanasema kitabu usikijaji kwa ukurasa wa nje au kichwa cha habari. Funua, funu, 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 unakipekua. Kisha unatia hata mate ta. Unajaribu kutoa moja moja karatasi. Utapata tu vitu vya ndani. Ushanielewa? Mimi kwa nje nilikuwa kama nakuchukia. Lakini kukuchukia kwangu kwa kukujenga wewe, kwa sababu nilikuwa naona kabisa unakwama. Sijui unanielewa. Kwa hiyo niliamua kufanya vile na ndo nikamshirikisha Sara ili mradi wewe uone sisi kama tunakuchukia. Ushanielewa? Lakini moyoni mwetu sisi tunakupenda wewe. Ndio maana tukacheza ule mchezo. Mwisho wa siku mwenyewe umepandwa na hasira, umeenda kumwambia ukweli. Hapo sasa ulipomwambia ukweli ndio nilikuwa napata kama mimi. Umeona sasa? Umeona dunia ilivyokuwa da?
Mimi nimekubali.
Umeona?
Kitu ambacho kingine nachokupongeza, licha ya akili, umemvaa Sala yani kama wewe ndo dunia.
Akili nyingi.
Unajua ile kwamba umetumia uhusika wako kwamba mimi sasa ndo dunia naenda kumbwagia matatizo ya dunia.
Hivi vitu vya kawaida. Unampoa Jeje akifeli plani B, plani A anapitia plani B. Akifeli B, mimi naendaga hadi D.
Nimekumbuka. Unajua kuna maswali nilikuwa najiuliza peke yangu, nilikuwa sijijibu. Sasa leo nimekutana na wewe rafiki yangu, nataka nikuulize.
Bila shaka.
Mimi naamini jina lina chanzo. Wewe jina la Jeje chanzo chake ni nini?
Wewe tena mwanangu anataka chimbu chimbu. Story ndefu sana hiyo. Mpaka niwaze na kuwazua.
Ushawaza ushawazua, nipe jibu.
Mambo ya jina langu, ya mambo kwanza yaache. Mambo ya jina yaache.
Jeje, au uliniahidi nikiwa na Sala, sawa eh? Kuna vitu utanifanyia miongoni mwa kuniozesha, eh? Miongoni mwa kunifanyia sherehe. Leo hii Sala nimemtongoza kanikubalia, sawa eh? Niko na Sala. Ahadi zangu ziko wapi?
Sasa kitu ni kama hiko. Ahadi zako ziko pale pale. Mimi Jeje na ahadi za kizungu. Naenda na wakati. Mimi na roho ya kizungu kabisa. Mimi zungu la roho. Maskini wa kifedha. Ushanielewa? Sasa ahadi yangu kwako iko pale pale na nitaitimiza.
Masuala yale yote niliyokuambia ya ndoa sijui nini, mimi nitatimiza. Ushanielewa, nilijitolea. Lakini kwenye kujitolea hapo kidogo nimepunguza kidogo tu, lakini pale pale, lakini kidogo tu. Kitanuli changu kidogo dogo kama kidole cha mwisho hivi. Hiki kidogo dogo. Nitakikata nusu kwa nusu. Nikiuza pesa nusu nitakupa wewe, nusu nitabaki nayo mwenyewe, niongezee msingi wangu hapa wa gengeni. Si unaona genge linapea ili halina havina nini, vitunguu vile vitatu tu, nanunua kilo kilo, nanunua kilo kilo tu vitu. Kwa nataka kidogo niwe aliwatani hapa kidogo, niwe na genge kubwa, mindizi
Na shemeji naye anawili, au sio?
Unazungumzia mahaba, lazima anawili.
Basi sawa, mimi nimeenjoy na nashukuru kwa msaada ulionipa.
Sawa.
Siwezi kusahau.
Sawa, sasa mimi nataka kwa sababu nilikukataa sana na nilisema mimi usinizike, kwanza yeye sio rafiki yangu, naomba tupinge tena urafiki kama hutojali.
Eh?
Turudi tena urafiki wetu. Naomba mkono wako wa kushoto na mkono wangu kushoto tuweke hapa, na shahidi yetu Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ah, tukate.
Mungu. Shahidi yetu Mungu. Tunapinga urafiki milele daima.